Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz Simba, ni kwamba ameweza kuonyesha kwamba bado anamkubali sana Tiffah, na sasa hivi kuna fununu kwamba inawezekana familia hii ikarejea tena Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe huu wa upendo kwenda kwa mjukuu wake Tiffah, Tiffah Dangote, Princess Tiffah, na kuweza kuandika maneno yafuatayo, na hii ikiashiria kabisa kwamba amemiss. Sasa kama unavyojua Diamond juzi kati ninaweza kusema kwamba Diamond aliweza kuelekea kule South Africa na aliweza kukutana na familia yake baada ya kutoka kule nchini Marekani, na baada ya hapo akaweza kurejea nchini na alikaa almost wiki nzima na baadaye akarejea Tanzania. Sasa hivi ni kwamba baada ya Diamond kutokea kule South Africa, ni kwamba Mama Dangote naye pia anatamani kuiona hii familia. Sasa Mama Dangote hawezi kutoka Tanzania kuelekea kule South Africa kwa sababu kuna majukumu mengi ambayo anayasimamia. Kwa hiyo yeye kama akiwa ni mtu muhimu sana katika familia ya WCB ni kwamba hawezi kutoka pale, bali anaomba Zari aweze kumpeleka mjukuu wake Tanzania, kwa sababu tunaona ni muda mrefu sana hajaonana naye, lakini pia ameonyesha kummiss Princess Tiffah. Aliandika hivi kwamba I miss you so much Latifa na si princess wangu, na kumtagi pale Princess Tiffah na kuweka emoji ya queen. Sasa mmoja akasema kwamba ukiona hivyo basi wako njiani kuja. Yaani ukiona hivyo basi jua kabisa kwamba Zari, Nillan, Tiffah wako njiani kuja, kwa sababu tayari tunaona Diamond alitokea kule South Africa. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Mama Dangote naye pia anatamani kuonana na Princess Tiffah, amemiss, au sio? Sio vibaya. Mwingine anasema kwamba hapo umenena kabisa. Mwingine anasema umewaza kama mimi Disemba hii lazima mtu atimbe jijini Dar es Salaam. Mwingine anasema ujue umenichekesha wewe. Aya, mwingine akisema kwamba ila Zari mtihani anao. Juzi kwenye interview huko Uganda akawaambia eti tangu aachane na Diamond hawajawahi kulala pamoja. Eti akifa South Diamond akiingia chumbani eti Zari anampisha chumba. Sasa maisha gani hayo? Kama mmefikia hatua hiyo huko dasi ya mtume tu mdogo wake awapeleke. Naona kama anajitesa kwenda kwa mtu ambaye hamna mahusiano ya kimwili, akimaanisha kwamba Zari hata Diamond akielekea kule South Africa anampisha chumbani na pia anaenda kulala sehemu nyingine. Mwingine anasema kwamba punguza kwanza jazba alafu angalia mimi nimeandika nini. Mimi sijamtaja Zari wala Diamond. Hayo ni mambo yao wanayajua wenyewe. Huwa sipendi kudisi mahusiano ya mtu. Au sio? Kudisi mahusiano ya mtu sio kitu ambacho nakipenda shabiki huyu. Mwingine anasema kwamba au yupo njiani kwenda South Africa Mama Dangote, akawa ameuliza hilo swali kwamba inawezekana pengine Mama Dangote akawa yuko njiani kuelekea kule South Africa. Mwingine anasema kwamba anajua wanao vizuri, mama watoto wadogo wanaweza aje kaa bila mama, wakikuwa obvious watakuja peke yao, watoto wa 4 years bana, au sio? Mkisema yani ubongo bana, mimi ninachokaga nao. Hivi unaanzaje kusema watoto waje na dada yao toka South Africa hadi Tanzania? Kweli mama unayejua uchungu unaweza kufanya hivyo? Alafu ili iweje? Mungu atupe moyo wa upendo wanawake hawa, watoto wakikua watakuja wenyewe, alafu maisha ya watu wasitutoe ubinadamu kihivyo, au sio? Kwa hiyo hii inaashiria pengine alikuwa na mcrush shabiki kwamba inakuwaje watoto waje na dada yake Zari, au sio? Kwa hiyo hawezi kufanya kitu kama hicho Zari kuja peke yake, kuachia watoto waje na mtu mwingine. Mwingine sema kwamba waje kula Christmas. Mwingine sema kwa kweli. Mwingine sema funga safari ukamsalimie South Africa sio mbali, au sio? Yani anamwambia Mama Dangote aweze kufunga safari na kuelekea pale South Africa. Watu wamecheka hapa. Mwingine sema Desemba bado watu wana choose violence, au sio? Hapa ametupa dongo kwa Tanasha kwamba tunaona anasema ana choose violence. Mwingine anasema kwamba unafiki mara moja sielewe wa mama yetu wa Kiafrika. Mwingine anasema usikubali mjukuu Akumisi kijana wako ana pesa hata ya kukodi private jet, si ukimbie hapo South ukamsalimu, au sio? Yani Diamond ana hela ya kutosha tu hata kukodi hata private jet. Kwa nini asiende pale South Africa kaenda kumsalimia? Mwingine sema kwamba hakumbuki kuwa walikufa akabaki mmoja, naye siku hizi mpaka atumie vumbi. Vumbi lipi tena? Mwingine sema kwamba your comment. Haya, mwingine akasema kwamba haya, mwingine anasema kwamba soon ataanza kuwapa michambo kama Paula, akimaanisha Tiffah one day akianza kukua ataanza kuwapa michambo kama Paula, au sio? Najua Paula akiwa alipokuwa na Rayvanny mambo yamezidi kuwa mengi sana. Mwingine sema kwamba nauli kwenda South shilingi ngapi? Haya, mwingine sema kwamba kajanja toka utotoni, soon watakuwa bongo nyoso, watatua bongo nyoso. Mwingine anasema kwamba akaweka hapa maoni yake na kumtaja Tiffah, au sio? Au sio? Mwingine sema mkimwenzie pacha. Mwingine sema kwamba mtandale shule wanakuja, si uende ukamwone. Kwa hiyo wengi wana predict kwamba inawezekana Zari akatua na watoto wake kama ilivyokuwa mwaka jana last year. Tunaona walitua Tanzania wakala Christmas pamoja, na tunaona Mama Dangote aliweza kuwakaribisha vizuri kwa ukarimu mkubwa sana, na pia tunaona mapokezi yalikuwa makubwa sana, na tunaona sasa hivi tena Mama Diamond, Mama Dangote anataka rebound, au sio? Anataka hivi back to back. Mwaka jana mwaka huko Christmas, kwa kila Christmas bana, tutakuwa tunamuona Zari pamoja na watoto wake katika nyumba ya Diamond. Na hii tunaona kabisa inawezekana kwa sababu kwa hii caption ya Mama Dangote, na tunajua kabisa kwamba ameiandika Disemba hii. Kwa hiyo leo ni tarehe 4, ameandika tarehe 1. No, ameandika kama tarehe 2 hivi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba inawezekana kabisa kwamba Tiffah tukamuona tena. Na ameweka video akiwa mdogo, alikuwa anamsalimia bibi yake. Ni kitu kizuri sana, au sio? Na ameonekana kiukweli ana upendo wa dhati kwa wajukuu zake. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote na Zari hawana tatizo lolote. Watoto pia inaonekana wanachagiza kwa kiasi kikubwa sana wazazi wao kuwa karibu. Yaani nazungumzia Tiffah ndiye chachu ya mapenzi kati ya Diamond pamoja na Zari. Kwa hiyo ukiona penzi linashamiri ni kwa sababu ya Tiffah. Yaani Tiffah ndiye anayelimwagilia penzi liweze kuchanua na kila siku wazidi kupendana. Kwa hiyo tunaona kidogo pale 254 wameambiwa kwanza wa choose violence, wamesema kwamba wanachagua ukorofi, basi sisi tuna choose peace, au sio? Huyo Mama Dangote namuita Tiffah. Drop comment yako, lakini pia usisahau.